Njoo. Huyo hapo.
Mikono tena mikubwa kwa Bwana Yesu. Sema Yesu Meshua.
Unaitwa nani?
Happy.
Nani?
Happy Msafiri.
Happy Msafiri, umekuja na nani?
Mama.
Hebu muite mama yako. Happy.
Eh?
Wana wenzako wanataka kujitoa kwenye chama cha kichawi, unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Na wewe uko tayari kutoka au umeamua kubaki kwenye hicho chama? Uko tayari kutoka? Nani amekuingiza kwenye hicho chama?
Jirani.
Jirani. Amekuingiza toka lini? Mwaka huu. Amekupa kazi gani jirani?
Ananiambia Jumapili ananipa kazi.
Jumapili umepewa kazi gani?
Eh?
Jumapili ijayo umepewa kazi gani?
Akiwa ndo tunabeba mizigo.
Ngoja, kuna kazi umepewa Jumapili, kuna tukio umeambiwa ulifanye Jumapili. Ni tukio gani?
Ameniambia nimuue mama.
Jumapili. Unapaswa kumuua kwa njia gani?
Ya kichomi.
Unampiga kichomi anakuwa amekufa.
Ndio.
Hebu niambie, huyu mtoto aliobeba mgongoni mmemweka wapi? Kuwa huru, niambie tu.
Katikati ya bahari.
Mmemweka katikati ya bahari.
Ndio.
Kwa hiyo mama hana mtoto, sio?
Ndio.
Hiki ni nini mmempa hiki? Ni kiumbe? Ni jini?
Babu.
Huyu ni babu.
Ndio.
Yes. Mama, unaitwa nani mama?
Naitwa Sara Omari.
Sara Omari, pole sana.
Asante.
Nini kinatokea mama Sara Omari?
Toka
Huyu mtoto ni wa kwako wangapi?
Mtoto wangu wa nne.
Huyu.
Mtoto wangu wa pili.
Huyu ni wa pili.
Ndio.
Yule pale.
Mtoto wangu wa nne.
Nini kinatokea kwa mtoto wako wa nne?
Toka nimejifungua huyu mtoto sina raha. Mtoto kila siku anaumwa. Siku nyingine anakuwa na sura ya kizee. Mtoto kula hali. Sasa juzi nilivyokuja kwenye ibada ya Jiwe la Moto, nikalala nikakutana na kuhani Alex, akaniambia wanangu wana matatizo, natakiwa ninunue mafuta nani vifaa vya kiroho. Niliponunua vifaa vya kiroho akaniambia baada ya siku 10 yatajibu. Kweli ilivyofika baada ya siku 10, mwanangu wa tatu akaanza kulopoka kwamba huyu mtoto hanenepi kwa sababu wanamla nyama kila siku. Wanamla nyama, wanachangia kuvunja ndoa ya mimi na baba yao.
Baada tu ya kuanza kutumia yale mafuta, ndo sasa siri zikatokea ndani ya familia.
Ndio, wakaanza
Kwa hiyo hii familia sasa watoto wawili wote ni wachawi.
Watoto wawili wote ni wachawi.
Mwingine yuko wapi?
Yupo.
Muite.
Ainesi.
Sema msako msako. Woo! Chapa tena mikono mikubwa kwa Bwana. Chapa tena mikono mikubwa kanisa. Sema tayari.
Uko tayari Yesu afichue yaliyojificha kwenye nyumba yako?
Niko tayari.
Unaweza ukafanyiwa vituko dunia hii ukashangaa.
Yes.
Sasa mama yeye anafikiri ana mtoto, kumbe amebeba babu pale. Mtoto yuko katikati ya bahari, mtoto haongezeki, mtoto hakui, ana afya nzuri kama unavyoona.
Amen.
Kumbe ni kiumbe hiki hapa, babu. Wewe unaitwa nani?
Ines.
Ines. Ines, una miaka mingapi?
Nane.
Unasoma? Okay, hebu niambie nani anakuchukua usiku?
Jirani.
Anawapeleka wapi? Eh? Ines, akiwachukua anawapeleka wapi?
Bali.
Baharini. Mnaenda kufanya nini kule baharini, Ines? Kuanga. Mnawanga vipi? Hebu tuoneshe, sogea hapa kidogo.
Mkishafika kule mnafanyaje? Ines anawafundisha kufanyaje? Eh? Mnakuwa mnafanyaje Ines? Mnainama au mnacheza? Mnafanyaje? Hebu inama tukuone. Eh? Hebu inama tukuone, mnakuwa mnafanyaje? Mbona unaangalia huku na huku, hakuna anayekuona. Ines, dada yako amepewa kazi ya kumuua mama, wewe amekupa kazi ya kumuua nani? Kumuua baba yako. Na baba umeambiwa umuue lini? Eh? Wamekupangia kumuua lini? Mwezi huu wa 12. Eh? Wamekuambia baba yeye umtoe lini? Eh? Wamekupa muda kwamba mama akiliwa Jumapili, alafu na wewe sasa wamekupa muda wa kumtoa baba. Ruka juu, sema watakula nyama zao wenyewe.
Watakula nyama zao wenyewe.
Ruka zaidi, sema watakunywa damu zao wenyewe.
Watakunywa damu zao wenyewe.
Sema Yesu naomba tusaidie.
Yesu naomba tusaidie.